Yo, it's beautiful Monday. How are you doing, my beautiful peoples? Karibu sana ndani ya Entertainment Corner ya Cawabe Media, sehemu pekee ambayo unapata mastori ya kijanja ambayo yanahusiana na burudani, au sio bana? It's your little boy presents a brand ambassador KINDA. Nasomeka vivyo hivyo mjini Instagram, ukinifollow na kwa umetisha kinoma noma, ni Blue Monday fulani hivi imepoa sana, au sio bana? Mastori ni mengi sana ambayo yamejiri kwa wiki hii hapa ambayo imepita, especially weekend fulani hivi. Mastori mengi sana na vitu vingi sana vimehappen, au sio bana? Kuna namna fulani hivi tunaweza tukasema kwamba wasanii wetu wa kibongo bongo kuna namna kama wameamua kukimbia sasa nchini Tanzania. Kukimbia kwa maana ipi? Tunaona kibongo bongo hapa kuna namna kama wakitoa nyimbo haziendi, show hawapati, hata kama wanahofia, kuna namna fulani wanahofia kuandaa show za hapa nyumbani, au sio? Wasanii wengi sana especially wale A-list kwetu hapa Bongo wanapiga sana mashow nje ya nchi. That's why nikasema kwamba kuna namna fulani hivi kama wasanii wetu wameamua kukimbia hivi mitaa ya Tanzania, au sio bana? Tunaona Diamond Platnumz alifanya show kule Sierra Leone, au sio? Mbosso Khan pia alipiga pale nchini Kenya, au sio bana? Lakini Toto Bad Marioo amepiga show yake pale nchini Kenya pia kwa usiku wa jana kuamkia leo hii hapa. Ni mwendelezo wa zile show za Kenya Summer 2025. Tuliona pia Davido pia alifanya performance pale kali kinoma noma. Mbosso Khan pia akaua. At this time around imekuwa ni zamu ya Toto Bad Marioo, show kali kinoma noma. Of course kuna namna fulani hivi na yeye tunaweza tukasema kwamba Marioo kuna kijiji chake ambacho amejichukulia pale nchini Kenya, kwa sababu tunaona anaongoza pia kwenye kusikilizwa kupitia nyimbo yake ya Nairobi ambayo alifanya na BN, lakini pia albamu yake pia ni albamu ambayo imesikilizwa sana, The God Son imesikilizwa sana nchini Kenya. Kwa hivyo jana ilikuwa ni kuna namna fulani kama anakwenda kuwafungia mwaka tu, anawaambia kwamba sio tu nimetoa ngoma, sio tu mmenipa support ya kunisikiliza, lakini pia naweza nikawaimbia live na mkaenjoy kinoma noma. Of course show ilikuwa kali na alifunika, alijaza kinoma noma, wasanii walikuwa wengi, lakini kwa upande wa Marioo Toto Bad it was the best. Yani ni show moja ameua sana mle ndani mzee wangu. Shout out kwake kwa Marioo, lakini pia kwa upande mwingine Marioo goma lake pia la Olua tulilizungumza hapa last week, tukasema kwamba kuna kitu gani ambacho kimefanyika kwa ajili gani ngoma ina viewers wengi lakini haiko on trending. Kuna namna kama YouTube ameamua kusikia kilio chetu siku kadhaa nyuma hapo wakafanya update, by the way ilishika hadi nafasi ya kwanza, lakini this time around tunavyozungumza mimi na wewe mwana Entertainment Corner, ngoma ina takriban viewers 2,195,000, au sio bana? Lakini imedrop kidogo kutoka namba 1 kwenye siku kadhaa nyuma. Leo hii tunavyozungumza mimi na wewe ikiwa ina takriban siku 6 on YouTube, iko trending namba 2. So ni kitu kizuri pia. Tulikuwa tumejaji sana, maneno yalikuwa mengi sana, kwa nini nyimbo na viewers wengi lakini haiko on trending, au sio bana? Lakini shout out kwa YouTube kwa sababu wameamua kurudisha goma la Toto Bad Marioo na kulipeleka on trending kabisa. Hatukujua ni nini ambacho kilikuwa kimefanyika, lakini goma iko on trending namba 2 hivi sasa, au sio bana? By the way, Harmonize amerudi tena kwenye headline. Niliongea hapa last week nikasema kwamba mshikaji ni miongoni mwa watu ambao anajua kutembea na upepo na anajua kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye akazungumziwa. This time around amerudi na ngoma tatu ambazo amezipresent, amesema kwamba zitatoka Disemba hii hapa 2025, na kwa mujibu wake yeye anasema kwamba hizi ni ngoma ambazo zinakwenda kufunga mwaka, au sio bana? Ni ngoma tatu kali kwa mujibu wake yeye, au sio? Kuna ngoma ambayo inaitwa Uko Wapi, katiza fulani hivi kameanza kusikika huko mtaani, ni kakali kinoma noma. So wapenzi wengi sana wa burudani tunasubiri kuona kwamba ni ngoma ya namna gani, au sio bana? Tunaweza tukabeng nalo vipi hili ligoma. Inaitwa Uko Wapi, humo ndani yuko yeye Harmonize, lakini pia amemsogeza vocalist humo ndani, lakini pia yuko na Chiko. It's like ni kama ngoma fulani hivi ya maadhi fulani ya South Africa kule. Tunatamani kulisikia ni piano gani ili humo ndani limepigwa. Of course teaser yake ni kali kinoma noma, so tunaisubiri tuone ni ngoma itakuwa ina ujazo gani humo ndani, au sio bana? Lakini pia kuna Six Round. Six Round yuko na Yanamoto.
Na yanatoma humo ndani. Tiza yake pia nayo ni kali kinoma noma. Hatuelewi ni zitakuwa ni ngoma za namna gani, hipi ambayo itaweza kumpisha mwenzake aende juu, moja ibaki chini, moja hatuelewi zitakuwa zinapishana vipi, lakini hiyo sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni kwamba imepita takriban miaka 8 tangu ngoma ya Zilipendwa ambayo ni ya Wasafi, ya WCB Wasafi, Zilipendwa imetoka miaka 8 iliyopita. Hivi sasa mimi na wewe tunavyozungumza ina takriban viewers milioni 55. Humo ndani alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Mbosso Khan, alikuwepo Lava Lava, alikuwepo Queen Darleen, lakini pia alikuwepo Rich Mavoko. Kwa nini nimekurudisha nyuma mpaka miaka 8 nyuma ambapo ngoma ya Zilipendwa ilitoka? Ni kwa sababu hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza na ilikuwa pia ni mara ya mwisho kwa Harmonize kufanya kazi na Mbosso Khan Mshedede. Au sio bana? Najua kidogo umepata shock kwa nini nimekurudisha kwenye Zilipendwa. Harmonize hajawahi kufanya kazi ya pamoja na Mbosso Khan, ukitoa ngoma hii hapa ya Zilipendwa ambayo imetoka miaka 8 nyuma. Of course sisi sote tunafahamu kwamba walishakuwa kwenye lebo moja, au sio bana? Wakafanya kazi pamoja ndani ya lebo, pia wakapata nafasi ya kuwepo kwenye ngoma hii hapa ya Zilipendwa. Lakini wao kama wao wawili hawakupata nafasi wakiwa ndani ya lebo. Baadaye Harmonize akaja akatoka, akaendelea na mitikasi yake na Konde Gang yake, lakini pia Mbosso Khan pia naye akatoka akaendelea na mitikasi yake na Khan Music yake, au sio? Lakini this time around Harmonize amemvuta pale Mbosso Khan kwenye ngoma ya pamoja. Ngoma yao of course inaitwa Leo, ambayo pia nayo itatoka Disemba hii hapa 2025. Hatujui ni ngoma namna gani, lakini tuko so excited kuona kwamba kuna nini humo ndani. Wote tunaufahamu uwezo wa Mbosso Khan Mshedede, au sio bana? Lakini pia wote pia tunaufahamu uwezo wa Harmonize. Kuna vitu kadhaa ambavyo ameelezea. Kuna clip fulani ambao waliishia kupitia mitandao yao ya kijamii. Harmonize anasema kwamba ilikuwa ni rahisi sana kufanya kazi na Mbosso Khan kwa sababu ni mtu noma sana. Na by the way ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake kufanya kazi na Mbosso Khan kwa sababu ameanza kusikia mahit mengi sana toka yuko Yamoto Band, mpaka anaingia Wasafi, mpaka sasa hivi anatoka pia anafanya vizuri kinoma noma. Kwa hivyo sisi wengi sana wapenzi wa burudani tuna subiri kuona hii ngoma ya leo. Kwa upande wangu mimi naisubiri sana ngoma ya leo nisikie humu ndani kwa sababu wote ni wakali kwenye kuandika, na nitafurahi zaidi nikiona kwamba ngoma itakuwa ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi fulani ya kimahaba, kwa sababu naujua utaalamu wao kwenye kuandika hawa watu wawili. So natamani kuona kwamba verse gani itakuwa bora. Kwa upande wako wewe unasubiri kuona verse gani hasa kati ya hizi hapa mbili ambazo zinatarajia kutoka 2025 hii hapa Disemba, au sio bana? Story ya mwisho ambayo nataka turuke nayo leo ni kuhusiana na msanii kutoka nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Davido Hobby O. Ameandika historia mpya, na hii ni mara baada ya kupata nafasi kwa mara ya kwanza ya kuperform kwenye ufunguzi wa mashindano ya AFCON 2025 ambayo yanafanyika pale nchini Morocco. Na sio tu kupata nafasi kama headliner kuperform, ikiwa ni kwa mara yake ya kwanza pia hajawahi kupata nafasi kuperform kwenye ufunguzi wa show kama hizi hapa, lakini this time amepata nafasi ikiwa ni show yake ya kwanza kabisa. Lakini hilo alikuwa kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni amepata nafasi pia kushare stage moja na rapa kutoka Marekani. Hapa namzungumzia French Montana. Pia French Montana yeye ni mzaliwa wa Morocco. Kama ulikuwa hujui ndo nakusanua sasa, ni mzaliwa pia wa Morocco pale. Ni miongoni mwa rapa wakali sana kutoka Marekani. Kwa hivyo ameandika historia kwa sababu amepata nafasi ya kwanza ni kuperform kwenye ufunguzi wa AFCON 2025. Au sio bana? Lakini kitu cha pili, amepata nafasi ya kushare stage moja, ikiwa ni hajawahi kushare stage moja. Hata kama ni imeandaliwa show labda French Montana akapanda, afu then baadaye akaja akapanda Davido, hajawahi kupata hiyo nafasi, lakini amepata nafasi sasa hivi na ameshare stage, lakini pia wameimba wimbo wa pamoja. Kwa hivyo ameandika historia mpya, na kuna namna fulani hivi tunaweza tukaulizana hapa, kwenye matukio kama haya mara nyingi sana tunatamani kuwaona wasanii wetu wa kibongo bongo na wenyewe wao wanatokea wanapata mashavu kama haya, wanapata kina Davido ya kuperform na kina French Montana. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. So Kwa nini wasanii wetu huku hawatukei? Sawa, kuna nafasi fulani huwa wanazipata kina Diamond Platnumz, tunaonaga wanapata zile nafasi za CAF zile kwenye kuperform kwenye utoaji wa tuzo, au sio bana, kwenye kupanga draw zile za mashindano, lakini show kubwa kama hizi hapa, kwa nini wenzetu sana kutoka Nigeria kule na nchi zingine wanapata? Tulishaona walishapata nafasi kwenye kuperform kwenye ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa za dunia, walipata nafasi pia wenzetu, na hii pia wamepata nafasi. Kwa nini sisi wasanii wetu wa kibongobongo kuna namna fulani hivi hatuwaoni kwenye matukio kama haya makubwa? Tunatamani tuwaone, hatujui shida ni nini, lakini tunatamani tuwaone. Lakini shout out kwa Davido, by the way, baada ya kumaliza show alikuwa ya pipa na kuelekea pale nchini Sierra Leone ambako pia ana show pale Freetown pale. Kwa hivyo shout out kwake Davido. Ni hayo tu kwa leo ambayo nilikuwa nimekuandalia Jumatatu fulani hivi, Blue Monday, au sio bana? Hii hapa ni Cawabe Media na hii ni Entertainment Corner. Usisahau kufuatilia mitandao yetu yote ya kijamii. Subscribe our YouTube channel, tunaenda kama Cawabe Media. Turn on notification bell, mwambie mwanao, mwambie mwenzio kwamba update zote kali unazipata ndani ya Cawabe Media, au sio? Mimi ni KINDA, the brand ambassador. Nasomeka hivi hivi mjini Instagram kama I am Kinda. Ukinifollow unakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, au sio? Till next time.